Kuwasimamia wasanii nitasimamia nafikiri inshallah, na hata juzi nilikuwa naongea na PNC na mpango wa kuirudisha Mtanashati, maana naona muziki sasa hivi unakuelekea unaelekea pabaya, wasanii wanatukana ovyo, wamechanganyikiwa, wanatumia mihadarati. Kwa hiyo inabidi nitafute wasanii ambao hasa watakuwa wako vizuri.
Mtanashati Entertainment ilikuwa ina utofauti gani tofauti na management ambazo ziko sasa hivi ambazo zinamiliki wasanii na vitu kama hivi?
Mtanashati Entertainment na management za sasa hivi utofauti ni kwamba mimi nilikuwa nikifanya msaada, nilikuwa sifanyi, nilikuwa nikisaidia wasanii, nilikuwa sifanyi ili nijiingizie kipato kutokana na wale wasanii. Kwa hiyo nilikuwa nikiwasaidia maisha. Kwa sasa ndio maana ikawa haraka mimi kuona baada ya wasanii tabia zao kama sio labda hatuelewani vizuri, naona kama mbona napoteza pesa for nothing. Ina maana ningekuwa nafanya biashara ningevumiliana nao na tabia zao hizo ili mradi nipate pesa. Lakini sasa management za sasa hivi wao wanafanya ni biashara, hawasaidii. Wakichukua msanii, fanya mziki, tuingize pesa. Kwa utofauti wake ni hivyo. Mimi kwa nikisaidia, mimi kwa nafanya mziki for fun, yani kwa ni mtu anakuwa anapenda sana mziki. Napenda sana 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 sana. Nafikiri mpaka sasa hivi unaona niko na headphone muda wote napenda kusikiza mziki. Sikiza mziki wa Harmonize hapa, wa Rayvanny, ndio muziki naopenda kusikiza, maana ni muziki ambayo iko imeenda shule.
ST Bongo, nyumbani kwanza.